Sema Roho Mtakatifu, niko hapa kwa makusudi. Umeniruhusu kuwa hapa, umeniwezesha kuwa hapa kwa kusudi lako ndani ya maisha yangu. Nami ninaomba Mfalme amani, lile kusudi lako ulilolikusudia katika maisha yangu, basi na likatimie, kwa kuwa ni wewe umelianzisha hilo kusudi na kulipanda ndani yangu. Hakika hata kuwepo mtu wala kiumbe wala shetani wa kulizuia hilo kusudi. Nami nakupa utukufu na heshima katika Kristo Yesu. Amen. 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 Unaweza uketi. Nataka kuzungumza jioni ya leo juu ya kitu ambacho labda hata wewe ulikuwa hujakifikiria sana, hata kama mimi na mimi sijawahi kukifikiria hicho kitu, lakini Mungu ameniambia ni kitu ambacho ni kikwazo kikubwa cha kufikia hatima aliyokusudia kwenye maisha ya watoto wake. Hiki ni moja ya kikwazo kikubwa sana. Kuna kitu Mungu ameniambia nikiseme, kinaitwa, nimekipa jina, nguvu ya mwendelezo. Kuna kitu kinaitwa mwendelezo. Kwa Kiingereza wanaita consistency. Consistency. Mwendelezo au consistency. Na mwendelezo wa mambo ni jambo gumu sana kwa watu wengi sana. Watu wengi wanaanza mambo kwa nguvu kubwa sana, lakini njiani vitu haviendelei. Na anajikuta kama vile amekatia tamaa kitu ambacho hakika ndio kinamfikisha kwenye hatima. Na hii naomba wachungaji mnisikize vizuri sana. Kuna watu unaweza kuwa muombaji mzuri sana na ukawa na msingi mzuri wa maombi na tukajua wewe unaomba, lakini baada ya muda ukajikuta hata wewe mwenyewe hamu ya kuomba imeisha. Mwendelezo huwa sio kitu automatic, sio kitu kipo tu, ni kitu unalazimika kujilazimisha kuwa nacho. Lazima uforce, ulazimishe kuwa na mwendelezo wa mambo, ulazimishe kuwa na consistency ya mambo. Nitakuwa na mifano kadha ya kutusaidia jioni ya leo, lakini kabla ya hiyo mifano nataka tusome Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza tafadhali. Naomba mniwekee kwenye screen. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Sema daima. Sema neno daima. Daima means ndio consistency. Alikuwa na mwendelezo daima, hakuacha. Aliendelea kufanya hivyo hivyo hivyo. Na huyu mtu ambaye Biblia inamzungumzia hapa sio Mwebrania, sio Mwebrania, hakuwa Myahudi huyu. Huyu alikuwa ni Mtaliano, alikuwa ni wale nafikiri ni wale Warumi wale wanatawala juu ya Waebrania. Na yeye ni mkuu wa vikosi tu, ni mwanajeshi. Lakini amesikia, na bila shaka amesikia habari kuhusu Yesu, kuhusu Mungu. Kwa hiyo yeye alikuwa akiomba. Yeye anaomba tu, anaomba kwa mwendelezo, anatoa sadaka kwa mwendelezo, Anatoa sadaka kwa mwendelezo, ana maombi yake mwendelezo, anasoma neno kwa mwendelezo, hakuacha. Biblia imesema daima. Daima. Twende mbele. Nini kilimtokea? Akaona katika maono baadaye. Sasa hiyo daima means amefanya muda mrefu. Sio jambo la siku moja mbili tatu. Watu wengi wakianza kuomba kitu, wanaomba siku mbili wanakata tamaa. Watu wengi wakifanya jambo lisipozaa matunda siku mbili wanaacha. Maisha yetu ya wokovu ni vita mbaya, ni vita ya hatari, inahitaji nguvu ya mwendelezo. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
Baada ya mwendelezo. Haya ni matokeo ya mwendelezo. Alafu nikinifuata anasema akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa sababu ya mwendelezo. Ametoa, ametoa, ametoa. Ameomba, ameomba, ameomba mpaka Mungu ameshindwa kuvumilia. Huyu mtu hajaokoka. Mungu aliona hawezi kumpoteza mtu mwenye thamani ya namna hiyo. Lazima ufike kwenye level ambayo Mungu hawezi kuvumilia. Mungu hawezi kujizuia kufanya jambo ndani ya maisha yako. Huyu jamaa hajaokoka, lakini angalia kitu gani sasa Mungu anafanya ndani ya maisha yake. Amemtuma malaika. Wewe tangu umeokoka hata ndoto ya malaika hujawahi kupata. Huyu hajaokoka. Anasema sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Sawa sawa? Na anasema yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia ya kupasayo kutenda. Mungu analeta wokovu nyumbani kwa Kornelio kwa sababu ameshindwa kuvumilia kumpoteza mtu namna hiyo, kwa sababu pamoja na sadaka zake, pamoja na maombi yake, pamoja na wema wake, bila kumkiri Yesu angepotea. Kanuni lazima isimame pale pale. Yaani haiwezekani wewe kama mtu wa kwenda kusambaza, unapeleka vyakula kwa yatima, unapeleka si kwa nini, si kwa wajane, unafikiri hiyo inamtisha Mungu? No, Mungu anatishwa na kanuni yake. Amesema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, unaokoka. Kwa hiyo alitaka Kornelio apate wokovu. Twende mbele kidogo. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Hebu angalia, hebu sikiliza. Hata hapo ana askari wanaomhudumia daima. Ni mtu mkubwa. Kornelio hakuwa mtu wa cheo kidogo. Alikuwa mwenye cheo, mkuu wa vikosi. Labda kwa jeshi letu la Tanzania tungesema labda alikuwa CEO, Commander in Chief wa kikosi fulani namna. Akawatuma wale watu, lakini yule askari maalum kwa ajili ya kuwalinda wale, lakini na watumishi wawili. Alafu nini kilitokea? Anasema na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Haleluya. Tuendelee. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 9 mchana. Mungu anakuandalia ni Mungu tu anaandaa mazingira. Hakukuwa na plani ya mwanadamu hapa. Alafu nini kilitokea? Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa roho yake ikazimia. Nini kaendelea? Anasema akaona mbingu zimefunguka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata chini. And then anasema ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Na sasa now we have to, haraka haraka, somo langu haliko kwenye hivi vitu, somo langu liko kwenye mwendelezo. Sawa sawa? Lakini angalau uelewe, ameletewa aina wanyama wote kwa makusudi. Mungu alifanya makusudi kwa sababu hii pia ilikuwa ni tohara kwa Petro. Petro aliwahi kuambiwa na Yesu, ukiongoka, ukiongoka. Aliambiwa na Yesu siku moja, ukiongoka uwasaidie wengine. Ukiongoka. Come on, can I get it more? Mbona ilikuwa vizuri, imekuwaje? Au ni mimi? Ukiongoka uwasaidie na hao wengine. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua nyingine ya kuongoka. Watu wengi hawajui maana ya kuongoka. Watu wengi, kuna dini fulani sitaki kuitaja, wao wanasema hawaokoki, wanaongoka. Huwezi kuongoka kabla ya kuokoka. Lazima uokoke alafu utaongoka. Kuongoka ni kufanywa upya akili. Petro alikuwa ameokoka, lakini bado Yesu akamwambia ukiongoka. Kwa hiyo kuna step nyingine inafuata ya kuongoka.
Kwa maana akifunguliwa akili zake, akifanya, akianza kuwa na mitazamo ya kimungu sio kibinadamu. Petro alikuwa ni Myahudi wa asili, anakwenda kwa sheria. Kwa hiyo kuna vitu alikuwa hawezi kula kwa sababu ya mila. Sasa Mungu anatoa ndani yake mila, anaongoa akili yake. Anasema ambaye ndani yake walikuwa wanyama. Okay, twende mbele. Anasema kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Alafu akasema, lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najis. Kwa sababu kwa mila na desturi baadhi ya vitu mle vilikuwa najis. Kwa mila na desturi ya kwao. Kuna watu hawali mrenda, kuna watu hawali mboga fulani, kuna watu hawali mayai kwa sababu ya mila, hawajaongoka, akili haijafunguliwa. Siko huko leo, lakini twende mbele. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najis. Alafu akamwambia nini? Akasema jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Nini kiliendelea baadaye? Story inaendelea. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani yake, nafsi yake, maana yake nini maono haya aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuiulizia nyumba ya Simon wakasimama mbele ya mlango. Tayari wameshafika pale, alikuwa anaandaliwa kwenda kwa Kornelio, kwa sababu Petro ilikuwa haiwezekani aende kwa mataifa, kwa sababu Petro aliamini kwamba Roho Mtakatifu na wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi tu, kwa ajili ya Wayahudi tu. Na ndio maana hapa Roho Mtakatifu anamuongoa akili yake. Tuendelee. Anasema wakaita wakauliza kwamba Simon aitwaye Petro anakaa humu? Haya. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia wako watu watatu wanakutafuta. Communication za hali ya juu. Hebu angalia Mungu alivyofanya mambo haya. Anayafanya kwa viwango vya juu. Yani no doubt, hamna mashaka. Hamna mtu anaweza kuingia hofu. Lazima ujue this is God. Lazima ujue huyu. Na it's coming to you, nakwambia. Soon kuna mambo yatakutokea utajua huyu ni Mungu. Mungu anataka kutengeneza kanisa lake katika viwango. Hallelujah. Nasema na mtu mahali hapa. Nasema na mtu mahali hapa. Nilikwambia usubiri, nifuate vizuri sana. Nifuate vizuri sana. Mimi nimeagizwa kusimama hapa kila siku na sijui Mungu ana makusudi gani. Na nitasimama mpaka mwisho. Na Petro okay, twende mbele. Basi ondoka ushuke, ufuatane nao, usione tashwishwi. Mungu anaujua moyo wa Petro. Mungu anaijua akili ya Petro kwamba hawezi kufuatana na hawa watu. Anawaona ni wa chini, yeye ni superior, yeye Myahudi pia. Anasema usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Sasa Mungu ameshasema Petro has to go. Nini kinafuata? Anasema Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayenitafuta, mmekuja kwa sababu gani? Twende. Wakasema Kornelio akida mkuu, akida mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Hebu fikiria. Hebu mwambie jirani yako thamani yako ni tofauti sana. Kama unasema na mtu huu, sema thamani yako ni ya juu sana. Sisikii watu wakisema mwambie mtu, usiniambie mimi. Unajua, hebu angalia Mungu alivyofanya hii. Malaika kwa nini asimhubirie Kornelio? Lazima useme. Yaani bila wewe Mungu hafanyi kazi duniani. Bila wewe na mimi Mungu hafanyi kitu. Tumepewa thamani kubwa sana. Angalia, twende mbele. Leo na kuhakikishia utatoka hapa kitu huko na kitu cha tofauti kabisa. Let's go, let's go. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Sababu haya mambo ya ajabu, maana nisiende mwenyewe jamani. Kwanza naenda kwa mwanajeshi, hata sijui kuna kitu gani huko. Kwa hiyo twendeni na ndugu. Haleluya. Nasema haleluya. Twende sasa. Siku ya pili yake wakaingia, ni mbali, ni mbali. Distance kweli kweli.
Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria. Kutoka Kaisaria mpaka Yafa ni mbali, kuna mwendo. Sasa najaribu kupata picha, walitumia usafiri gani? Ni mbali. Haya, twende. Na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Alafu Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Sawa sawa. Angalia huyu jamaa alivyokuwa mtu mnyenyekevu. Kwanza ni mtu mkubwa sana, ana cheo kikubwa, lakini mtumishi wa Mungu anakuja. Mtumishi ana, yani sio kama walokole wa siku hizi. Wanakusakata tu. Wanakusakata, wanasakata wewe, wanasakata mke wako, wanasakata watoto wako. Na ukisimama wanakukagua, wanakusakata, wanakufyeka. Na hao wanaosakata wenyewe wako hohe hahe. Mimi nawaambiaga watu, jamani, wewe mwenyewe umeshajifia, kwani unajizika? Acha tukusaidie hata kukufufua au tukuzike sisi. Haleluya. Nasema haleluya. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Petro akaona. Twende mbele. Anasema akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Ameelewa maono. Si mmeshaona hapo? Ameelewa maono. Ameelewa maono. Ametahiriwa tayari roho yake. Tuendelee mbele. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae, basi nawauliza ni neno gani mliloniitia? Tuende mbele. Kornelio akasema siku tatu zilizopita. Hii story si mnaijua? Nisipoteze muda. Na wote tunajua kilichotokea baada ya hapo. Roho wa Mungu akachukua nafasi na maisha ya watu pale. Roho wa Mungu akatokea, na Biblia inasema ukiendelea kusoma, hata Petro hakumaliza kusema, hata hakusema sana, Roho Mtakatifu akachukua nafasi. Kwa sababu ya kiu waliokuwa nacho kile wale watu, akachukua nafasi. Lakini kwa nini Mungu amehangaika na huyu mataifa? Amemshurutisha Myahudi amtumikie huyu mataifa mpaka kwa sababu ya mstari wa kwanza tuliousoma. Alikuwa akitoa sadaka na kuomba daima. Mwambie jirani yako daima. Kama unasema na watu mahali hapa, daima. Sasa nataka tuongee kidogo hapa. Nataka tuelewane kitu kimoja. Huyu mtu anapata wokovu baada ya mwendelezo wa mambo, mwendelezo wa mambo. Watu wengi sana hawana mwendelezo wa mambo. Kuna watu hapa nikiwauliza hapa, utasikia anasema aisee, mimi zamani nilikuwa naomba mpaka nasikia kutetemeka. Muulize leo, hakuwa na mwendelezo. Nataka nirudie kusema mwendelezo, sikilizeni pastors. Mwendelezo haujileti, unalazimisha mwendelezo. Ngoja niwape mfano miwili mitatu mpaka mnielewe. Mfano wa kwanza, wangapi wanaojua wanariadha? Wale wanakimbia mashindano ya mbio. Kama unasema na watu hapa, haujui mashindano ya riadha watu? Wangapi wanajua wanariadha? Hii ni kuonyesha hampo. Nikiuliza mtu amezubaa anajua tu hayupo. Wangapi wanajua wanariadha, mchezo wa riadha wa kukimbia? Nani aliwahi kukimbia? Fanya, aliwahi kushiriki mashindano ya kukimbia? Ulishawahi? Hata mimi nilijaribu jaribu zamani lakini Sasa kuna kitu nataka tukielewa hapa. Kuna watu wanakimbia mbio mbalimbali. Kuna mbio fupi, sawa sawa, za mita 100, za mita 200. Alafu kuna mbio ndefu zinaitwa marathon. Zile mbio za marathon. Lakini hizi mbio zote zinahitaji pumzi, sema pumzi. Wale wakimbiaji wa mbio za marathon wanafanya mazoezi sana. Na mazoezi wanayoifanya ni kuhakikisha ana pumzi ya kutosha kukimbia kilomita za kutosha. Kilomita 42, kilomita sijui ngapi, kilomita sijui ngapi. Anakimbia mtu, mapafu yanafanya kazi all the time. Anakimbia kweli kweli. Ninakumbuka zamani nikiwa mdogo kule kijijini, tulikuwa tunaenda kuchunga mbuzi, tunachunga mifugo, lakini mimi nilikuwa napenda kwenda kuchunga, sio kwa sababu napenda mifugo.
au napenda kuchunga, no. Nilikuwa michezo iliyokuwa kule, tunawinda sungura, tunawinda swala, tunafuga mbwa wetu, tunakwenda kikundi. Kuna jamaa mmoja wa Kijaluo, yule jamaa sijui alikuwa na kitu gani ndani yake. Sungura akikurupuka, mbwa wakianza kumfukuza, mbwa hawa ye huyu, mbwa hawa ye huyu, mpaka wakamate. Wakamate ndio wa kwanza kufika anamshika. Siku moja tukakurupusha kishi digidigi si swala, tukasema leo ataachwa. Hamna. Yule jamaa hatujui alikuwa na mapafu namna gani. Sasa ningekuwa ni siku hizi ningemshauri aingie kwenye mbio, angeshinda medali. Sasa kuna kitu nataka tuelewane hapa. Now listen to me very careful. Uko tayari kunisikiliza? Kuna wafanya biashara hapa, kuna wafanya kazi, kuna watu wenye shughuli zao hapa, kuna mafundi na vyovyote. Ukiwa mwanariadha hasa wa mbio ndefu, kuna mazoezi unayafanya ya kuhakikisha unakimbia kwa spidi ile ile yenye mwendelezo mpaka mwisho. Ukipunguza spidi, kuna watu wanakupita. Wale wanaoshinda riadha ni watu wanakuwa na consistency kwenye speed. Tena ile consistency sio kitu kinapungua. Consistency haimaanishi unabaki pale pale. Consistency ni kitu yenye mwendelezo, kwa maana unapozidi kwenda unaongeza speed. Unapozidi kwenda unaongeza speed. Niliwahi kuona mwanariadha mmoja kutoka Ethiopia, akishaondoka ameondoka. Akishaondoka ameondoka. Tunaye mmoja hapa anaitwa Philbert Bayi. Anaishi hapa, ana shule moja hapa Kibaha inaitwa Philbert Bayi. Philbert Bayi mwaka 1975, watu wengi hamjazaliwa, alishinda mbio za dunia ambazo hiyo rekodi haijavunjwa kutoka Tanzania. Alikimbia kama mashine. Kama unataka kuona hiyo mbio yake, nenda YouTube andika Philbert Bayi, utaona. Mpaka leo rekodi ipo, nenda utaona. Nilimuona mwanariadha kutoka hapo Ethiopia anaitwa Haile Gebrselassie. Huyo jamaa hana kimo kirefu, huyo jamaa hana hatua ndefu, huyo jamaa sio mtu ambaye unaweza no, ni mtu wa kawaida, kimo cha kawaida, tena ni mfupi tu, anakimbia marathon. Watu warefu hawaingii ndani. Jamaa ana pumzi, akijikunja namna hii unaweza kufikiria hafiki raundi tatu, ya tatu inafika, hafiki ya nne, ya tano imefika, hafiki ya ngapi, na anaongeza. Akiona zimebaki kama raundi mbili, anaamua kuondoka, anaamua kuwaacha, anaamua kwenda. Wazungu hawaamini, anaamua kwenda, wazungu hawaelewi. Mswahili anakwenda. Ametajirika kwa sababu ya consistency. Na niliwahi kuona mazoezi yake walikuwa wanaonyesha kwenye TV siku moja, anavyokimbia kule Ethiopia. Kimbia huko kwenye mambuga mbuga, anakimbia kweli kweli. Na watu wengi wanaoshinda mbio ni wale ambao kwenye mazoezi wanakimbia kwa spidi kubwa kuliko kwenye mashindano. Lazima kwenye mazoezi ukimbie zaidi kuliko kwenye mashindano. Sina naelewa ninachokisema hapa. Naelewa ninachokisema hapa. Hey, zile mbio zinahitaji pumzi. Lazima ufanye mazoezi mengi, uwe na pumzi ya kutosha kwa ajili ya mashindano. Na Biblia imetuambia na inatuelekeza kwamba sisi lazima tuishi maisha ya wokovu kama washindanao mbio. Kama washindanao mbio. Lazima uwe na pumzi ya kutosha. Hebu jiulize, mara ya mwisho kuomba angalau lisali moja consistently ni lini? Mara ya mwisho umekaa magotini saa moja au masaa mawili ni lini? Labda uliweza wakati fulani. Nini kilichokuua katikati? Jiulize we mwenyewe. Kuna watu wengine wamebaki kwenye historia tu. Anasema, miaka mitatu minne huko nyuma nilikuwa natoa sana. Nini kilikuzuia? Nini kilikukata? Nini kilikuharibia? Nilikuwa nikishuhudia, yani tukiingia kushuhudia, nini kilikuzuia? I say, nilikuwa na anointing fulani hivi, nikiwekea watu mikono wanapona. Nini kilikuzuia? Haukufanya jitihada ya kuwa na mwendelezo na kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Nasema na watu hapa, inagusa maisha yako. Inagusa maisha yako. Nasema inagusa maisha yako. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna watu Mimi nimekuwa nafanya mazoezi huko nyuma. Sasa hivi inabidi nianze tena maana naona hali sio nzuri. Na hii yote ni kwa sababu ya kukosa consistency ya mazoezi. Sina mwendelezo wa mazoezi. Nafanyaga na kiwa sawa kidogo naacha. Unafanya fanya ukiwa sawa kidogo naacha. Kuna vijana nilikuwa nafanya nao mazoezi. Wako hapa Dar es Salaam kwenye majimu jimu hapa wananifahamu. Nilifanya mazoezi na tafuta kuwa fit, natafuta fitness ya mwili. Nafanya cardio, nafanya vitu vingi sana. Najua mazoezi mengi sana ya gym. Na naweza kumtrain mtu. Nafanya mazoezi, nikawa nafanya mazoezi, nikaanza kubadilika. Mwili ukaanza kubadilika. Nikaanza kuwa na mkono mkubwa, nikaanza kuwa na chest kubwa, tumbo likakata likaingia ndani karibia linakamatana na mgongo. Safi kabisa. Unapenda kuvaa t-shirt, inakaa vizuri kabisa. Unajisikia vizuri ukivaa namna hiyo. I say, nilipoacha, nilipokosa mwendelezo, kwisha bado. Ukiona wale watu wanaofanya mazoezi, ili ufike kwenye level ambao unapenda iwe, lazima uwe na consistency. Na ile consistency inakufanya ubaki kuwa huko huko. Ukiacha unaharibika. Kama mambo ya mwilini yanakuhitaji kuwa hivyo, ya rohoni ni zaidi. Kama mambo ya mwilini yanakuhitaji kuwa hivyo, ya rohoni ni zaidi. Nasema na mtu mahali hapa, naomba unisaidie kumuuliza jirani yako yanakuelewa haya. Mwambie mwendelezo. Mwambie mwendelezo. Hallelujah. Si kama nasema na mtu hapa kitu cha maana. Sasa, let me come down. Mwendelezo wa mambo wa jambo lolote unalolifanya unajenga tabia. Naweza kuandika hiyo. Mwendelezo wa jambo lolote unalolifanya hujenga tabia. Ndio maana kwa mtu ambaye ana mwendelezo wa kufanya mazoezi, akiamka asubuhi anajikuta uelekeo wake ni mazoezini tu all the time. Sababu imeshakuwa tabia. Mwendelezo wa maombi inakuwa na tabia ya maombi. Ukiwa na mwendelezo wa utoaji unakuwa na tabia ya kutoa. Ukiwa na mwendelezo wa jambo lolote linajenga tabia. Na kanisa lazima, wachungaji nisikizeni. Pastors wanaweza kuwa mashairi zangu, bishop hata wanaweza kuwa shairi yangu. Kuna wakati unaanza kitu, unawaka moto na hicho kitu ndani. Iwe ni business, iwe ni chochote kile. Unawaka moto kabisa na hicho kitu. Unaamka saa 10 unaomba. Unafanya hiki, unafanya kile. Unafanya kile, unafanya kile. Baada ya muda unajikuta hicho kitu hakitokei tena. Ni kwa sababu hukujilazimisha kufanya hilo jambo liwe ni tabia. Ukijilazimisha kulifanya ukiwa na mwendelezo, ili ujilazimishe, lazima utakuwa kitu cha tofauti. Hata waimbaji kwa mfano, nimekaa na waimbaji hapa, napenda uimbaji, kwa hiyo nilikuwa na watrain waimbaji. Nilikuwa nawaambia waimbaji wetu wale wa zamani, wakati mwingine nawapeleka mimi mwenyewe baharini. Wanaenda baharini kule. Jioni upepo unavopuliza, anapiga kelele kushindana na upepo. Anapiga kelele kushindana, yani ile sauti ishindane na upepo mpaka anakuwa na vocal ya ajabu kabisa. Yani ile vocal production yake inakuwa kitu cha tofauti sana. Alafu wanaacha kula vitu fulani fulani kutunza ile sauti. Baada ya muda anaanza kupiga misosi yote, anaanza kunywa soda zote, anaanza kuongeza sukari kwenye chai, anaacha kwenda kupambana na upepo na bado anataka abaki pale pale. Kuna baadhi ya wahubiri imebaki ni mazoea, lakini hawako pale. Kama nasema na watu hapa. Na Wakristo wengi pia imebaki ni mazoea. Hauko kwenye level, kwenye kiwango kile ambacho Mungu alianza na wewe. Ndio maana maandiko yanasema kumbuka wapi ulipoanguka ukatubu. Ukumbuke wapi ulipoanguka ukatubu. Sababu Mungu anataka kuanza moja na sisi. God is never tired. Mungu hajachoka na sisi. Bado anataka kuanza na sisi. Ni wakati umefika tukumbuke wapi tumeanguka, tukatubu, tuanze tena, alafu tujenge tabia ya mwendelezo. Tabia ya mwendelezo. Si nasema na mtu mahali hapa. Nasema na mtu mahali hapa. Mwambie jirani yako yanakuelea mpendo haya.
Kama maana mara nyingi tunapofanya vitu, watu tunapenda matokeo ya haraka. Tunapenda matokeo ya haraka haraka. Kijana mmoja alitoka hapa Kawe wakati ninawatuma kwenda kuanza makanisa mikoani mara ile ya kwanza, akawaambia wenzake, mimi ninakwenda, lakini nitakachokifanya apostle mwenyewe atashangaa, maana hajawahi kukifanya. Wakamwambia ni nini? Akasema nipeni mwezi huu mmoja watu 300. Mwezi huu. Alikaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, sio hata watatu ulifika. Akienda pale kanisani 20 hawafiki. Akata tamaa, kwa sababu vitu hivi haviji kama unavyofikiria. Mungu ana mpangilio wake. Kazi ya Mungu unapoifanya haiji na matokeo kama unavyotaka. Ni sawasawa na unavyopanda mbegu kwenye udongo. Hauwezi kuvuna kama unavyotaka, bali kama udongo ulivyozalisha. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo lazima uwe na tabia ya mwendelezo wa mambo, hata katika biashara. Kama unaona upinzani, sometimes unapofanya kitu chochote kinakuwa na upinzani, obstacles zinakuwepo. Hauwezi ukazuia upinzani. Kitu chochote unachokifanya hakina upinzani ni kitu kimekufa. Anything you do hakina upinzani is a dead thing. Stop doing that. Fanya vitu vyenye upinzani. Ukiona unafanya kitu alafu kina upinzani mwingi, fanya hicho kitu. Nasema fanya hicho kitu. Jenga tabia ya mwendelezo wa hicho kitu. Usikate tamaa. Ukiamua kutengeneza mandazi ukayapeleka sokoni, alafu watu wasianunue, ukarudi nayo nyumbani, ukajikuta ndo mmekula jioni, imekuwa chakula cha jioni, usiache kwenda kesho. Peleka na kesho. Mwisho kuna mtu atasema, lakini niliwahi kuona mandazi mahala, fateni mandazi, watakuja, utaanza kupata wanunuzi. Tena endelea kufanya kwa ubora, though hayanunuliwi. Kuwa na mwendelezo wa kutengeneza mandazi yako kila siku. Ukiwa fundi cherehani, unaposhona nguo za mwanzo zile, usichoke na matusi ya wateja. Usichoke na matusi na ukosoaji wa watu. Anything you do, kama hakikosolewi, then you are in trouble. Unapofanya chochote kinakosolewa. Mimi nilivyoanza na huduma hii hapa, wakosoaji walikuwa wengi sana, wengi sana kuliko marafiki. Marafiki zangu wote walinikimbia. Dora, nafurahi Dora yuko hapa. Dora ni mtoto wa mzee mmoja alikuwa rafiki yangu marehemu Oiso. Dora, baba yake na Dora, nilivyomfuata nikamwambia nataka kuanza huduma, Ndegi wacha, nilikatisha tamaa kuliko mtu mwingine yote. The person niliyofikiria atanitia moyo ndio alinikatisha tamaa kabisa kabisa. Lakini baadaye alikuja akaniambia, Ndegi, sikujua hata umeitwa na Mungu, nisamehe tu yaishi. Nikasema nilikuelewa, mbona? Ni kama ningesikia, kama ningesikia. Rafiki yangu wa karibu mmoja anaitwa Paul Makanza, alikuwa ras wa hapa Dar es Salaam. Alinifuata kunipa ushauri na nasaha. Umeacha kazi, umeacha biashara, sasa unafanya huduma. Huyu naye akaacha kazi, akaja kufanya na mimi huduma, huyu mama huyu. Baadaye akaacha kazi, akaja kuniunga mkono. Makanza akasema mtaua watoto. Mtaua nini? Kama tungemsikiliza, kusudi la Mungu lisingetimia. Si mnanielewa? Kuna kitu kinaitwa consistency. Hata no matter unapigwa vita kiasi gani, haijalishi unapigwa na wangapi, washindani wanakuwa wangapi, endelea. Unajua, ngoja nikwambie, tangu tumekuwa hapa Kawe, makanisa yaliyokuja Kawe na kuondoka si ni mangapi? Kila kanisa linaloibuka huko na mambo yake wanakuja Kawe kwenye viwanja vya Pekasi hapo. Kila kanisa, siku moja nikapiga, kila wakija nilikuwa napigiwa zamani na wachungaji, Ndegi huko huko Kawe fulani kaja vipi? Nikasema mimi nipo. Sasa vipi mtapambana? Nikasema siko kupambana na mtu, ninafanya nilichotumwa. Fanya vision, fanya vision yako. Mtu asikukatishe tamaa. Fanya vision yako. Anything. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho labda kimekuja ndani yangu sasa hivi. Always, siku zote kama unataka ufanikiwe, fanya kitu kinachotoka kwenye moyo wako.
Kitu chochote cha kuiga kutoka kwa mwingine kinaweza kufa. Ukifanya cha kutoka moyoni mwako, hakika utavuka. Hebu Bagenda, umefanya biashara ya vyombo kwa muda gani? Njoo. Njoo hapa. Njoo, njoo, njoo. Ngoja, huyu ni mfanya biashara. Na amefunga sijui kuja kwenye kongamano. Njoo hapa. Umefunga? Amefunga, ana duka kubwa, amefunga. Umefunga kwa muda gani?
Yaani tuseme tuna miaka zaidi ya 10. Tulianza na kibanda cha vyombo. Tumetoka kwenye kibanda tukafungua maduka ya rejareja ya vyombo. Baada ya hapo tumefungua maduka tena ya jumla ya vyombo. Tuna zaidi ya miaka kama 10. Na tuseme tu bado tunazidi kupambana na upinzani ni mkubwa kama anavyosema baba.
Sasa sikiliza kabla hajaondoka hapa. Ilikuwa rahisi tu.
Hapana. Kuchekwa lazima sana.
Ulipofungua walijaa tu wananunua, unapata hela.
Hapana. Kwanza siku ya kwanza tunafungua kibanda nikamwambia mke wangu hata kama tukiuza 10,000 nitamshukuru sana Mungu. Lakini siku hiyo tukauza 70, ila watu wanatucheka, ila siri tunaijua sisi.
Na sasa hivi pale unajua ukiwa na mwendelezo ikakujengea tabia, inakuletea ubunifu. Dukani kwake watu wamemfuata, wameshaanza kumkuita nani?
Wananiita mchungaji.
Ile nyingine ya biashara.
Au wananiita wanasema kweli wanatutengea jina ambalo kwamba sisi ni wachawi.
Kwamba yeye ni wachawi. Kwa nini?
Yaani ni ule ubunifu anachokiongea baba, kitu kikiwa ndani yako, yaani ni shida sana kukiacha kukiishi. Mimi nina tabia fulani, mteja nikimuona ninamkaribisha, na nikishamkaribisha, unajua wafanyabiashara wote wana siri ya kutokutoa. Yaani hata kutoa 100 mfanyabiashara ni kazi ngumu, lakini mimi namnunulia soda. Siku moja mfanyabiashara mmoja akasema, tangu nimekuja Liberty hapa kununua, sijawahi kuona duka lililonipatia chakula. Hili ni duka la kwanza. Mmoja akasema, huyu jamaa hafanyi biashara tu, anafanya huduma. Unajua kuna biashara na huduma, ni vitu viwili tofauti. Mungu awabariki.
Mungu akubariki sana. Si mmeelewa? Unaenda kwenye duka kununua, unanunuliwa na soda. Utarudi kunywa soda tu. Lazima urudi unywe nyingine. Kwa hiyo wanajaa dukani kwao, wanajaa wateja, wanajaa, wanajaa. And he is advancing siku hadi siku. Ana advance siku hadi siku. Ana advance siku hadi siku. Siku hadi siku ana advance. Kwa sababu gani? Consistency. Consistency. Ukiacha kwa sababu wengine wameanzisha. Unajua, kwa nikwambia, kwa mfano sasa hivi makanisa, wachungaji sasa hivi. Unaanza kanisa hapo, unamhubiri Yesu. Anakuja nabii hapo. Pembeni tu anakuja nabii hapo. Wanaambizana moto, tumeuona moto, ameushusha pale moto. Kwani tuliitwa kushusha mioto? Alafu na wewe unababaika, unaanza kufanya vitu vya ajabu na unaanza kutabiri kufanya vitu gani? Baki na kile ulichoitiwa. Baki na ulichoitiwa. Nasema baki consistent. Mwambie jirani yako mwendelezo. Mwambie hakuna kukata tamaa. Hasa nisikilizeni kwa sababu ya muda. Mungu amekupa kitu ndani yako cha kufanya. Huyu kijana huyo Vino alivyokuja mara ya kwanza anataka kutengeneza sijui siti za magari, sikumuelewa sana. Zinafanyika wapi hivi? Hii nilijiuliza. Sikutaka kumwambia chochote. Mimi nilimwombea, lakini nikajiuliza, hivi watu wanakaa huko wanahangaika kwa ajili ya kutengeneza siti za magari? Kabisa kabisa. Sinaweza nanunua tu pale mjini yale makava na valisha hivi nakaa likichubuka natoa naweka lingine. Ndio ilikuwa akili yangu. Lakini yeye Mungu ameweka kitu ndani yake. Akaanza gari ya kwanza alikuja akachukua ya kwangu. Hana gari wakati wa hana. Hana gari, anatembea kwanza hapa mjini lift lift tu na daladala. Amekuja amechukua gari yangu akaniletea asubuhi, ameazima gari ya mtu wakaniletea nyumbani. Akasema kaa na hiyo mpaka nimalize. Nikaa na ile gari siku tano, siku tano naendesha gari ya watu mjini. Alipomaliza akaileta, haki ilikuwa nzuri ndani, ameitengeneza. Kidogo nikashawishika. Nikasema, hii kwa kweli hata watu wakiniona naambia hii hapa inatengenezwa Safari, Safari. Sasa jina limekuwa kila mmoja anajua Safari, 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 Safari. Kuna watu mtaani Wanasema wao ni Safari, wanatumia jina la huyu kufanya biashara. Kwa sababu yeye amekuwa na consistency. Ni miaka inakwenda anafanya na anazidi kupanuka. Any business ambayo unaisikia kutoka ndani, usiiache. Hata kama huoni faida sasa hivi, endelea. Mungu yuko njiani na wewe. Mungu kuna kitu anaendelea na wewe. There is something going on. Hallelujah. God bless you. Mungu abariki. Kuna kitu kinaendelea. Nasema na mtu mahali hapa. Now listen. Na usikilize vizuri sana. Usikilize vizuri ninachotaka kusema sasa hivi. Maisha yetu ya rohoni ndiyo master key wa mambo mengine yote. Kwa sababu umeokoka, lazima maisha yako ya rohoni yawe ndiyo nguzo ya vitu vingine vyote unavyofanya. Sasa ninataka nikushauri na nikufundishe kwamba kuanzia sasa hivi amua kufanya maamuzi mazito ya maana, kwamba ninaamua kuwa mtu wa rohoni na nitabaki kuishi rohoni. Na njia pekee ya wewe kuwa mtu wa rohoni ni kuhakikisha neno la Kristo linajaa kwa wingi ndani yako. Lazima tuwe wasomaji wa Biblia wa mwendelezo. Lazima tuwe waombaji wa mwendelezo. Baada ya muda sio mrefu, Mungu ataanza kuwachipuza na kuchipua vitu ndani yako. Na utaanza kuona kuna mahala watu mmekwama. Na leo unavyozungumza hapa, kila mmoja anatafakari kitu alichokwama njiani. Unajua kabisa ulivyokuwa zamani. Unajua flow yako ya mwanzo. Unajua mambo yako yalivyokuwa mwanzoni. Kuna mahala umekwama. Biblia inasema leo ndio siku ya toba na tunaanza moja. Nasema na mtu mahali hapa? Nasema na mtu mahali hapa? Leo ndio siku ya toba na tunaanza moja. Kuna mambo ambayo ya maana umeyaacha, ya maana umeyaacha. Na wakati kuna kitu nisikize hapa. Watch now. Ukishatoka kwenye flow ya jambo fulani, kwenye mtiririko wa lile jambo, kila siku unatamani kulirudia kwa sababu ni jambo zuri. Kuna vitu unatamani urudi kuvifanya kama ulivyokuwa unavifanya zamani. Nafikiri wachungaji mnanielewa vizuri. Kuna vitu unatamani vitokee, uanze kufanya kama mwanzo ulivyokuwa unafanya. Lakini kila ukijaribu unajikuta umeahirisha. Kila ukipanga kuna roho inaahirisha ndani yako. Sasa leo ndio tunatengua mambo. Unajua kuna mtu anasema kabisa, I say, kuanzia leo juma ngapi? Leo Jumatano. Unasema nataka nianze maombi. Nataka nianze nisome neno naomba. Nasoma neno naomba. Nasoma neno naomba. Nimewaambia kongamano hili ni for impartation. Sio swala la kuja tu kufundishwa. Kuna vitu lazima vitokee. Kuna vitu Mungu atavijaza ndani. Unasema nitaanza kusoma neno na maombi mpaka Mungu aonekane kwenye maisha yangu. Kweli Mungu ana kiu ya kuonekana. Mungu ana kiu sana na wewe. Mungu ana kiu na sisi kupita unavyoelewa. Lakini ni mara ngapi umeahirisha? Ni mara ngapi umeahirisha? Umepanga mipango mizuri sana ya kuishi maisha na Mungu. Umepanga mipango mizuri sana mara nyingi sana. Tarehe umeshaziahirisha mara ngapi? Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 26. Yaani kwa mfano leo ni tarehe 26, inakuja moyoni nataka nianze kusoma na kuomba. Unasema nianze lini? Unasema ngoja kama mwezi kaisha nianze tarehe 1. Bas. Bas haitokei tena. Bas, wangapi imeshawatokea hiyo? Kuwa mkweli tu. Sasa huo ndio mtego ambao shetani ameuweka na anafurahia sana. Sababu wana wa Mungu hawarudi kwenye line. We don't have to make the devil comfortable in this, katika majira haya. Hatutakiwi kumfanya shetani awe comfortable. Na haitatokea hata siku moja ujisikie vizuri sana kusoma Biblia. Haitatokea. Hakuna siku itatokea useme leo najisikia vizuri, najisikia kusoma soma. Hakuna siku inatokea. You have to force yourself. You have to force yourself. Nasema na mtu mahali hapa. Na haitatokea useme yani ukatize usingizi saa 9 uanze kuomba. Yani uwe ni tabia saa 9 unaweka alarm inakuamsha.
Kwanza ukiweka alarm umenuia kabisa, ukilala namna hii na simu umeiweka hapa, ikifanya kakara kakara, yani hufumbui hata macho. Miu. Unalala tena. Inarudiaga. Sinarudiaga. Itapiga prrr, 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 itakushtua. Moyoni unasema ngoja nilale nusu saa nitaamka. Siku hiyo ndio utalala kuliko siku zote. Kuna wenzangu hapa? Eh? Hii sio vita ya kawaida. Watu mnasema tunapiga vita vya kiroho, hamjui vita. Hiyo ni hatari, hautoki hapo. Unajua kuna vitu Mungu amekuandalia, lakini vina kanuni. Kuna package Mungu amekuandalia, ina kanuni. Lazima ukue ufike mahala. Sasa unakuaje kama alivyokuwa anasema Lilian? Unakuaje? Kuna mambo lazima uyaishi. Lazima ujilazimishe as from today. Unaweka alarm saa 9 ikuamshe. Unataka uombe 1 hour urudi kulala. Si ndio? 1 hour afu unarudi kulala. Lakini hiyo au nusu saa. Unataka niombe tu nusu saa afu nirudi kulala. Lakini kuamka sio rahisi. Kwa nini unaweka alarm? Unaweka alarm kwa sababu iliwahi kukutokea nyuma ukawa unaweza, lakini hukujilazimisha kuwa na mwendelezo. Nao umefika majira ya sisi kuforce mpaka itokee. Sema nitalazimisha mpaka iwezekane. Sema nitalazimisha mpaka itokee. Kwa jina la Yesu nitalazimisha mpaka itokee. Lakini kuna roho ambayo iko nyuma ya hii mitego kuhakikisha wana wa Mungu hawaendi mahala. Kuhakikisha wana wa Mungu hawaendi mahala. Kwa kila unachotaka kufanya kuna kitu kinakuvuta huko nyuma. Kuna mtu mmoja aje hapa, wa kijana wa kiume. Kimbia, kimbia hapa Bagenda. Angalia ile chupa pale. Sawa sawa? Angalia chupa. Nenda kaichukua ile chupa. Anaitaka chupa, si ndio? Lakini kuna anaitaka chupa. Basi Yesu akasema roho i radhi, lakini mwili ni roho yako inatamani kwenda mahala. Roho yako inatamani kufanya exploits, lakini mwili hautaki. Kilichoshikiliwa sasa ni mwili wako, nafsi yako inaushika mwili wako not to go anywhere, kwa sababu the moment shetani anaregeza mkono, you will get there. Na ukifika pale ni madhara kwenye ufalme wake. Hata ningekuwa mimi ningekuachia. Hata ungekuwa wewe ungeachia. Lazima apambane, lakini nasema hivi, umefika wakati wana wa Mungu, living water, wana wa Mungu tunakwenda kuinuka. Revival inayokwenda kutokea haijawahi kuwapo. Uamsho unaokwenda kutokea ninasikia kutoka ndani, uamsho unaokwenda kutokea haujawahi kuwapo, kwa sababu itaanza na mmoja mmoja, alafu tutakuja kwenye makundi, alafu tutaondoka tukiwa wengi, hakuna wa kutusimamisha kwa jina la Bwana. Kile ulichozuiwa nyuma, come on, kile ambacho shetani alikuzuia kwa nyuma akakuvuta usiwe na mwendelezo, leo nasema, leo nasema na mtu mahali hapa, nasema lini? Nasema lini? Ndio maana nilipotangaza habari ya kusoma Biblia, niliitangaza Mwanza, nikaitangaza na hapa. Ukiuliza watu waliosoma kwa maana ile tuliyokubaliana, huwezi kupata zaidi ya 5%. Huwezi kupata zaidi ya 5%. Na mimi sikulaumu. Naamini Roho Mtakatifu ameyaleta haya maneno kwa sababu sasa anataka kusudi lake litimie. Naamini Roho Mtakatifu ameyaleta haya maneno kwa sababu sasa umefika wakati wa kutoka. Hakuna kigingi wala kizuizi kitakachosimama njiani. Eman, unajua naongea pole pole, lakini najua ninachokisema. Najua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Struggles ambazo nimekuwa nazo za kujaribu kuwachukua watu mahala kwenda mahala. Every time unataka kuchukua watu kuwapeleka mahala, you find yourself umezungukwa na vita. So you start fighting your battle first, uimalize and then ujichukue watu. Let me tell you, ngoja niwaambie kitu kimoja. Nimemaliza, ni zamu ya kuwachukua. Nasema nimemaliza, ni zamu ya kuwachukua. Si kama naeleweka ninachokisema hapa vizuri? Si naeleweka kama naeleweka sawa sawa. Hautabaki chini. Yeyote atakayebaki chini ndani anayesikia maneno haya atakuwa ameamua ye mwenyewe. Never be a supporter of the devil. Never, never, never. Usikubali kuwa wewe ndio muunga mkono wa shetani, kwa sababu makusudi ya shetani ni kuhakikisha kuona wana wa Mungu mnakata tamaa. Na mimi nasema hata kata tamaa hata mmoja kwa jina la Yesu. Nasema hata kata tamaa hata mmoja kwa jina la Yesu. Utasoma Biblia as never before. Utaomba vile hujawahi kuomba. Listen. Tulikuwa tunafanya maombi hapa every night. Sasa leo ngoja niwaambie siri moja ambayo sijawahi kuambia. Kuna mahali nitaka kuisema kidogo nikaache. Leo ngoja niseme. Kawe ilikuwa haiwezi kuhubiriwa. Nakwambia ni ukweli. Nina mashahidi wako hapa. Hapa Kawe ulikuwa huwezi. Wakati Mungu ananiita ninatafuta kiwanja tu, nikajikuta moyo umekuja Kawe. Vijana wangu wakatafuta kiwanja wakakipata. Nikaja kuanza kanisa mahali hapa. Tulianza. Baada ya miezi 7 nilikata tamaa. Nilimuita Deo. Anakumbuka Deo. Nilimuita Pasco. Nikamwambia nakuacha wewe na Pasco, utasaidiana na NTP. Mimi narudi kwenye biashara. Hakuna kitu kinakwenda. 7 months. Wakati nikiwa kwenye maombi Mungu ananiambia, jamani, mimi nilisikia sauti ya Mungu, sikujipeleka. Kama kuna kazi duniani nilikuwa siitaki, ndio hii nafanya. Hii ndio kazi nilikuwa sitaki kusikia. Huyu mama waliomba na mke wa Makanza. Wakati naanza wito unasemwa, wito unasemwa juu yangu. Huyu na mke wa Makanza wakafunga na kuomba. Siku niliposema nafikiri niko tayari kufanya kazi ya Mungu, lakini nilikuwa nimeshapigwa mahala. Nishapigwa, Mungu amenipiga, amenilainisha. Sikuitikia kirahisi. Mimi nilipigwa. Story yangu iko very complicated. Hawa huyu akashangilia sana. Na mke wa Makanza anasema maombi yetu. Ndio nikajua kumbe Lili na Beatrice mke wa Makanza walikuwa wanaombea hili jambo mimi niingie. Yaani ananiombea mke wangu nilifikiria ananipenda, ananiombea niingie kwenye mateso. Mimi kazi kwa neno, and you know what? Nilimuuliza Mungu, nilimwambia Mungu hii kazi siwezi kufanya. Akanambia reason, nikamwambia kwa sababu naona wachungaji wanasota. Wanaishi maisha ya tabu. Watoto wa wachungaji wanakula kwa shida, shida, shule shida, kila kitu tabu. Siwezi kutesa watoto wangu kwa sababu ya uchungaji. Mungu alinionyesha kwa nini wanateseka. Mungu alinionyesha ujinga waliokuwa nao wachungaji. Nikisema hivyo wanasema kama natamba. Ujinga hawakujua. Mchungaji anahubiri, anapiga vita pesa. Sawa sawa? Ukienda kanisani na gari ni anasa. Ukivaa vizuri anasa. Nafikiri mliokuwa mkajikuta ya mambo ni anasa. Kumbe injili inataka pesa kuliko chochote. Injili lazima iende na pesa. Hata uwe na upako namna gani, huna nauli za kwenda Moshi, utaifikisha vipi hiyo injili? Then nikaingia nikiwa na ufahamu wangu kamili. Wakati tunaanza hapa tukakwama baada ya miezi 7. Nikamuuliza Mungu nafanyaje? Nilipokata tamaa nilienda Kariakoo. Nilirudi kwenda kusurvey maeneo yangu ya biashara. Nimeamua kurudi kabisa, I was serious. Siwezi kutesa watoto wangu. Watoto wangu wamefukuzwa shule, walikuwa nyumbani. Wamekaa si miezi mingapi hapo nyumbani. Mke wangu akasema tuwashonee nguo za kawaida tuwapeleke Kawe, hizi shule za kawaida za serikali. Nilimwambia sitafanya hicho kitu. Lakini yeye alienda kushona. Aliwashonea kaptura za blue.
na mashati meupe, wakina Brian hawa aliwashonea wakiwa wadogo. Nikamwambia hawaendi. Wakati hayo yanatokea, hatujala hata ugali nyumbani, hatujala wali, hatujala chochote kwa miezi 4. Tunachemsha mahindi, sema mahindi. Kule madukani hapa Kawe kuna mahindi yalikuwa yanauzwa yameshakobolewa. Kwa watu wanachukua wanakwenda kuchanganya na maharage, wanapika makande. Yale mahindi ya makande yale. Sisi tulikuwa tunayachemsha yenyewe. Hatuna pesa ya mkaa. Tunachukua pale tunakaa, kulikuwa na miti mingi hapo bichi, miti mingi. Tunaporomosha kuni zile, ndio tunachochea kwenye majiko ya mkaa. Masufuria ya huyu mama yakawa meusi ti. Hayasuguliki. Tuko kwenye huduma. Natembea kwa mguu kutoka kule na watoto wangu asubuhi, tunakuja kanisani. Tukimaliza ibada tunarudi. Sasa huyo Mungu anataka kuniulia watoto, ni Mungu wa namna gani huyu? Mbona mimi nilimsikia? Nikasema hivi, sitaenda kuomba kwa mtu yeyote, sitatafuta msaada popote, ninakaa na watoto wangu hapa ndani mpaka wakonde wewe kama wale nawaonaga Ethiopia kwenye TV. Wakifika level hiyo nitaita waandishi wa habari. Na nikiita waandishi wa habari nitawaambia hivi, watoto wangu wanaelekea kufa na mimi nitakufa, lakini anayewaua watoto Mungu kabisa. Hiyo nakwambia true story. Nilifika mahala sana, fika mahala pabaya sana, tabu kila mahala, shida kila mahala. Tulibaki na nguo kwa sababu tulikuwa tumenunua nguo za, tulikuwa na vinguo vya kutosha huko. Nguo zenyewe tulikuwa bado tunazo, bado tunavaa watu, lakini tunazidi kuchakaa. Sasa ule uchakavu, siku moja kuna mtu mmoja akaniambia, akasema lakini maandiko yanasema tuachakaa kwa nje lakini ndani tutafanya upya. Nikasema usiniambie hiyo kitu, hata ndani sifanywe upya. Mimi ni mchovu, nimeshachoka. Siku nilipokata tamaa ndipo Mungu alivyonitokea. Mungu aliamua kuingilia kati. Story ni ndefu sana. Ndio nikarudi tena kwenye line, lakini God gave me something. Kawe waliungana wachawi nao, sikiliza hii. Waliungana wachawi wengi hapa, mashehe nini, kwamba hamna kazi itafanyika hapa. Jamani, nilirogwa. Waliroga, wakaroga, wakaroga, wakaroga. Wakafanya mambo mengi sana. Nikajikuta nothing goes on. Shetani alikuwa amekamata tu na mimi kila siku. Siku moja Mungu akanambia kitu na kuonyesha jinsi ya kuwaondoa hawa na kazi inafanyika. Ndipo tulivyoanza maombi ya route march. Wale wanajeshi wanajua route march. Monyo yuko wapi? Monyo, mwanajeshi simple. Huyo ni Imam Mgunda. Anajua route march. Monyo yuko wapi? Unajua route march, muulizeni Monyo maana ya route march. Imam Mgunda yule pale mtamuuliza. Huyu hapa Grace mtamuuliza. Huyu hapa Deo, huyu hapa Chazi Mpinga, huyu hapa mtamuuliza, wako mashahidi hapa. Tunakutana saa 7 usiku hapa. Tunaomba, tunagawana vikundi. Nyie mnakwenda Ukwamani, nyie mnakwenda Udoweni, sisi tunaingia Mzimuni. Hawa vijana walikuwa wanakutana na vitu. Maombi yale hatukukoma. Tuna nguvu ya kuomba. Tunaomba, tunatembea. Na bahati nzuri kulikuwa na kitu kinaitwa sungusungu. Kwa maombi ya sungusungu, ule ulinzi wa sungusungu unatubeba. Na sisi tukutana watu, na sisi tunabeba kama marungu na nini, hatulindi chochote, sisi tuko tu angani. Sisi tunaomba kila kona. Tunakutana na vitu vya ajabu, tumekutana na kila aina ya takataka huko, wachawi kila namna. Na ngoja niwaambie Mungu alichoniambia. Vijana wanaokaa Kawe, nikawaambia identify nyumba zote. Hawa Eliza si huyu hapa, hata nilikuwa namsahau. Hebu tambueni nyumba zote, tena huyu aliongoza msafara. Tambueni nyumba zote za waganga na wachawi, zote zote za waganga na wachawi. Nao sikiliza. Alafu wakazi mark. Kwa hiyo usiku tunaenda kila nyumba yenye mganga yenye uchawi, nashika kitasa, napita nyumba za watu wapendwa, unashika vitasa vya nyumba zile zenye fence. Nilikwenda mwenyewe mchana, Kuna mtu mmoja alipoa, alikuwa anaitwa nani yule mwenyekiti wa mtaa? Bado yupo Jeta? Jeta. Alikuwepo mtu mmoja hapa anaitwa Jeta. Mchawi, mtu anaogopwa. Sikwenda na hawa. Siku nilipoenda kwa Jeta nilienda mwenyewe. Kigogo, jina lake kubwa hapa. Nilimzika tangu siku hiyo, hakusikika mpaka leo. Hakuna mtu alimtaja tena. Sio kifo cha kawaida, ile physical death. Lakini kumtoa tu kwenye ulimwengu wa roho. Nilienda nyumbani kwake, palikuwa pasa kuingilika pagumu. Nilienda na kamfuko ka maji, nimeombea yale maji, nilimimina na mafuta nimeyaombea, nikamimina mle ndani, alafu nina kasindano kangu. Nilivyoingia pale kwenye geti nikakatoboa. Kwa kanavuja kidogo, nikitembea pale nauliza eti namtafuta Shabani huku naelekea karibu na mlango. Shabani sasa kwenye mlango kabisa nilishindwa kufika, lakini geti sasa atashika. Mimi nikashika geti lile nikatoka. From that day Mungu aliniambia them, ukishika kile kitasa hata kama itafika mwezi mzima, siku akikishika kwisha habari. Kwisha habari. Waliondoka mmoja baada ya mwingine, Kawe wanakimbia. Wengine walikufa. Walikufa kabisa, physical death. Kwa sababu Mungu ananionyesha hicho kitu. Sasa najiuliza nini kimetokea hapa kusiwe na huo moto? Lazima ule moto wa awali urudi. Lazima lile vazi la mwanzo lirudi. Mwendelezo lazima tuendeleze. Kutakuwa na maombi hapa, kutakuwa na maombi Iringa, kutakuwa na maombi Mwanza, kutakuwa na maombi Dodoma, kutakuwa na maombi Singida, kutakuwa na maombi Shinyanga, kutakuwa na maombi Arusha wapi, kutakuwa na maombi Morogoro, everywhere. Mpaka tuone uzima wa Mungu ukiwa umesimama namna hii. Mpaka tuone udhihirisho wa Mungu ukiwa umesimama namna hii. Mwambie jirani yako mwendelezo. Wachungaji, ngoja niwaambie kitu kimoja. As from now, mtu yeyote anayejiona ni superstar hawezi kushiriki maombi, uhakikisha hata kiti hapangi kanisani. Asifanye chochote. Usimfukuze, lakini asifanye chochote. Mtu yeyote ambaye hahusiki kwenye maombi, hahusiki kwenye activities za kiroho, usimruhusu hata kufagia kanisa. Asisogee hata karibu na kiti. Kasoro kile anachokalia. Be strict. Mtu yeyote, na mtayaona matokeo. Lazima tuunde timu za waombaji makanisani. The people you trust kwamba wanaweza wakaomba. Sio watu wajiunde wenyewe. Sometimes wanaojiunda wengine ni wachawi. Nazungumza out of experience wapendwa. Nimewaona hapa hapa kanisani mimi. Unda na kikundi chochote cha maombi lazima ukijue in and out. Baadhi ya vikundi vya maombi vimegeuka vimekuwa ni masengenyo, ni umbea kanisani. Simamieni. Naeleweka? Nasema naeleweka? Jambo lolote mnataka, unajua mara nyingi tunataka Mungu Mungu nono. Lazima kuwe na consistency kwenye maisha yenu ya kiroho. Unasoma neno continuously? Unasoma neno daima? Unaomba daima? Unaombaje? Unaomba saa ngapi? Sio wakati tena wa kupakana mafuta huu na kutiana moyo every time. Sio wakati wa kuambia utavuka, utajenga nyumba mwaka huu, si utapata gari. Na kuambia utapata gari, kumbe mawazo yako yote ni chakula. Huna chakula, unanunuaje gari? Na nini? Na Mungu atawainua na kuwapandisha hatua kwa hatua kwenda kwenye levels anazozitaka. Nasema na mtu jioni leo? Nasema na maisha ya mtu hapa? Wewe ambaye unajua kabisa kuna namna nilikuwa nakwenda na Mungu, lakini ukweli hapa katikati nimelegea. Naomba simame. Kuna namna nimelegea, siko vile. Naomba simame, wala usio na aibu. Uwe pastor, uwe nani, it's normal.
Vita ipo tu. Naomba simame. Kwa kuna namna nilikuwa, kuna flow nilikuwa nayo, kuna mtiririko nilikuwa nao, lakini haupo ule. Nataka kuurejesha na kwenda mbele zaidi. Simama. Kuna mtiririko kidogo, hata kama ni kidogo. Hapana, siko sawa vile. Simama. Now you can see. Hili ni tatizo kubwa. Na ngoja niwaambie, ngoja niwatie moyo. Sio sisi tu. Tena tunaweza kuwa sisi tuna afadhali. Kuna watu wameatamiwa huko kama mayai. Wakati naanza kanisa Kawe, nilikuta pastors wote wamelala. Nilivyochangamka wote wakanigeukia kunipiga vita. Nilisemwa mpaka na padri wa Katoliki, nilisemwa na wachungaji wa Lutheran, madhehebu yote yakaniandama mimi hapo. Yote. Alafu nikabadilika nikawa mkubwa kuliko wao baada ya muda. Huyu hapa Grace alikuja analia, huyu hapa, huyu hapa. Huyu hapa alikuja analia. Wanavyonisema mtaani. Wananisema na siwajui. Grace alikuja analia, baba, wanakusema vibaya. Mimi nikamwambia Grace, nikamkumbatia. Sema Grace, wanapoongea sisi tufanye kazi. Siku akishtuka tuko mbali sana. Wakati watu wanasema, wewe usijiunge kwenye wanaosema. Wewe anza kazana kufanya kazi. Kazana kufanya kazi. Wakati wakishtuka uko mbali sana. Umefika wakati wa uamsho. Kila kitu ndani yako kilichokufa kinafufuka. Vilivyosinzia vinaamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua mikono yako. Sema, Roho Mtakatifu, nakataa kuwa wa kawaida. Nakataa ukawaida. Naomba ujitahidi usimame, tusimame, tusimame. Sema, Roho Mtakatifu, ninakataa ukawaida. Ninakataa ukawaida. Nakataa ukawaida. Nakataa ukawaida. Ninanyanyuka tena. Nanyanyuka tena. Nanyanyuka tena. Nanyanyuka tena. Nanyanyuka tena. Tulia. Kuna kitu Roho Mtakatifu anaanza kufanya katikati yetu. Sio cha kawaida. Sio cha kawaida. Kuna watu mliokamatwa hata mjui mnachokifanya. Yaani hata kuja kanisani wakati mwingine ni shida. Kuna watu mmekamatwa. Mnakata tamaa kila siku, mnajisukuma. Hamna mwendelezo wa mambo ya rohoni. Hayapo, mwendelezo haupo wa mambo ya rohoni. Yamegoma kabisa hapo huko kwenye mapambano. Lakini nataka nikutie moyo, leo unafufuka tena. Leo unaibuka tena. Roho wa Mungu anatuibua tena. Roho Mtakatifu anatuibua tena kwa jina la Yesu. Baba, nakuja mbele zako. Naliinua kanisa lako. Ninawaleta watoto wako. Ninawang'oa kwenye mkwamo wa kiroho. Maisha ya rohoni yaliyokwama, tunasihi mkono wako Roho Mtakatifu, tuinue tena. Tunahitaji msaada wako, maana kwa nguvu zetu hatuwezi kutoka hapa tulipo. Tumekwama, tumekubali tumekwama, tumekubali tumekwama, tunataka kutoka hapa tulipo. Umesema na mimi juu ya jambo hili. Baba, tupe mwendelezo wa maisha na wewe, tupe mwendelezo wa ushirika na wewe. Tunakataa mkwamo huu. Watoto wako tumekwama, tumeng'ang'aniwa mahala, na wewe ndio msaada wetu. Tushike mkono tena, kama Petro na Yohana walivyomshika yule kiwete pale kwenye mlango mzuri, wakamuinua vikoto vyake vya miguu, nyayo zake za miguu zikaingia nguvu. Ndivyo unavyokwenda kutuinua tena. Fanya hivyo kwa watoto wako. Hebu nenda mbele za Bwana, mlilie Mungu, muite Bwana, mwambie niinue tena, mwambie niko tayari tena, nipe utayari, nipe kiu tena, nipe msukumo tena, kwa jina la Yesu.